Mambo vipi guys, karibuni sana katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza mpendwa wangu kuangalia video hii, naomba bonyeze maandishi ya kwa mkono wa kulia yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tutakapokuwa tuna upload video. Haya jamani, siku ya leo tunaenda ushuani. Siku ya leo tunaweza kujionea mavazi mbalimbali ya kiswaga, lakini pia ni ya kishua. Kwa hiyo kama ni mshua mpendwa wangu, karibu sana, hii video ni kwa ajili yako, nimekuwekeeni hapa. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama wewe unataka kujionea mishono ya kiswaga au ya kishua, basi karibu sana. Leo tunaenda katika mahali pa beach, kama hizo mavazi hapo nimeweka. Haya ni mavazi unaweza kuvalia wakati wa beach na ukawa umependeza sana. Kulike, comment, share ndio mpango mzima katika TZ Fashion. Mshono wote unaopenda, please naomba comment hapo chini ili tujue kabisa tuna deal na watu wanaotaka mishono aina gani na watu ni wangapi. Ukicomment itakuwa ni vizuri zaidi ukiwa unaandika mahali gani unapotoka, maybe Mwanza, unaweza ukaandika. Lakini pia napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa wale ambao wananifuatilia. Asanteni sana, endeleeni kunisupport hivyo hivyo ambavyo mnanisupport, kulike, kushare, comment ndio mpango mzima katika TZ Fashion. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri kwa video yoyote ambayo utakuwa unaitaka au unataka kujionea mavazi hayo, please naomba comment hapo chini. Kama mavazi ninayopata, napokea comments nyingi sana, wanasema wanataka mavazi ya kitambaa, kitenge. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukaandika hapo chini, moja kwa moja tutakuletea mavazi ambayo unayataka. Leo, siku ya leo tumeweza kuweka mishono ya kiswaga au mishono ya kishua. Hii mishono ambayo nimeweka hapa ni mishono ya kishua kabisa, na tusipoteze muda kuongea sana. Twende moja kwa moja kujionea mavazi ambayo nimeweza kuandaa siku ya leo, mavazi gani ya kishua ambayo yanapendwa sana. Haya mpendwa wangu, tukianzia na vazi letu la kwanza la kishua ni hilo hapo. Mimi nimependa vazi hilo, kwanza ni simple, lakini pia linavaliwa muda wowote ule na ukapendeza. Haya, hiyo ni jumpsuit. Jumpsuit hiyo ina mkanda kwenye kiuno, lakini nimependa styling ya hiyo nguo ni nzuri, kala yake imevutia sana, ni kala yake ni kala moja ambayo amazing jamani. Haya, hilo hapo jamani, hii tuiteje? Tuite jumpsuit, tuite suruali na shati yake, lakini okay fine. Hiyo ni jumpsuit lakini ni nzuri na imeweza. Kwa hiyo jumpsuit hiyo hapo ina rangi tofauti tofauti. Nimeweka tu baadhi ya rangi ambazo zimeweza kuvutia, lakini jumpsuit hizo zote ambazo nimeweka hapa zina rangi tofauti tofauti, sio rangi moja. Kuna pink, kuna yellow, kuna green, kuna white. Kwa hiyo kuna rangi tofauti tofauti, lakini pia nimeweka sketi hizo hapo. Hizo pia sketi zina rangi tofauti tofauti. Kuna pink kwa wale ambao wanataka pink, kuna white, kuna black. Kwa hiyo kuna rangi tofauti tofauti. Kama nilivyosema jamani, leo tuko katika mambo ya ushuani kama hivyo mnavyoona jamani, haya mavazi yote ni ya kishua. We mwenyewe si unaona hapo jamani, mpendwa wetu, kama hayo ni mavazi ya kishua. Kwa hiyo leo tumerudi ushuani. Leo tumeenda moja kwa moja hadi kwenye mavazi ya kishua. Yaani yale mavazi ambayo kule unayofungia, basi sisi moja kwa moja tunaenda kuyafungua na kuwaleteni hapa. Tunavunja makabati yote, tunavunja miamba ya kwenda kuchukua mishono mizuri na kuwaleteni hapa. Na kama nilivyosema kwamba watu wa ushuani, hiyo ni kwa ajili yenu jamani. Si mnaona hiyo mishono ilivyokuwa ina damsh, mishono ilivyokuwa mizuri hapo. Hii yote ni mishono ya kishua. Haya mpendwa wangu, mishono ipo ya aina nyingi sana ya kishua, na kama nilivyoambieni leo, nimeweza kuwekea mishono ya kishua. Hizo ni Big Mac. Big Mac tunajua jamani, Big Mac zinakuwa zinamvutia vipi mtu. Kwa hiyo Big Mac pia zimeweza kuwa on top kwa mishono ya kishua. Haya, mi nimependa sana hiyo nguo. Hiyo nguo ni nzuri, kala zake zimeweza kutulia sana na zimeweza kupendeza. Haya, kuna hiyo hapo jamani. Hii yote ni mishono ya kishua ambayo wow, amazing jamani, hiyo nguo ni nzuri na ina rangi tofauti tofauti. Nimeweza tu kuweka baadhi ya rangi nyeupe na pamoja na hiyo, lakini kuna rangi tofauti tofauti, kuna blue, kuna yellow, kuna rangi nyingi nyingi sana. Haya, twende zetu kwenye mishono yetu sasa ya vitenge ambayo nimeweka hapa. Hiyo ni mishono ya vitenge, mshono huo hapo ambao umechanganyiwa na lesi, umevutia lesi yake ya rangi nyeupe ama white, ni nzuri na imeweza kunogesha sana. Haya, kuna vazi hilo hapo.
Hapa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la lesi linavyoweza kuchanganyiwa katika kitambaa au kitenge, lakini hususan katika video hii ni kitenge. Kwa hiyo hizo zote ni lesi ambazo zimeweza kuchanganyiwa katika huyo mishono tunayoiona hapo. Kwa hiyo mishono hii yote ni lesi, na lesi tunavyoiona jamani hapo. Hiyo lesi ni nzuri. Kitenge chake kimeweza kutulia. Nimependa hiyo pochi ya rose ni nzuri, imependeza sana. Haya, muonekano wa hiyo dress jamani, mkato wake ulivyokaa, si mmeuona ulivyokuwa umependeza sana. Haya mpendo, kuna hii ambayo imeweza kuchanganywa na lesi mikononi, lakini chini ni kitenge kimoja kizuri matata sana. Yaani mishono ambayo tunaweka hapa ya Kiafrika, lakini pia yenye material mazuri, mishono ambayo mtu yoyote anaweza akavaa akapendeza na akawa akapendeza sana katika mtoko wake. Mshono unaotaka please comment. Unataka mshono wa wedding, unataka mshono wa birthday, unataka mshono wa harusi, please comment hapo. Sisi moja kwa moja tutaandaa mishono mliokuwa mmeichagua nyie wenyewe ili tuweze kuweka na nyie muweze kuifurahia mishono hiyo ambayo tutakuwa tunaiandaa. Kwa hiyo mishono iko ya aina nyingi. Unataka mishono tu ya simple, mishono ya stara, unataka mishono ya wedding, andika hapo chini. Unataka mishono ya bridal shower au birthday, wewe andika hapo. Huo chini hapo ni uwanja wako. Kwa hiyo andika kile ambacho wewe unajisikia kukiandika, basi sisi moja kwa moja tutakifanyia kazi na kuweza kukileta hapa kwenye chaneli yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kuweza kubonyeza maandishi ya subscribe ili ukawa mwanafamilia wa TZ Fashion. Pia usisahau kucomment, usisahau kulike, ndio mpango mzima. Kama kuna madesigner, please welcome sana katika TZ Fashion. Moja kwa moja sisi tutafanya vile ambavyo wewe unataka kujifunza kuweza kudesign mishono mbalimbali. Unaweza ukaandika namba yako ya simu tukakuingiza katika group letu, lakini pia tuna group la WhatsApp, link iko hapo chini ya hii video, unaweza ukabonyeza na ukaingia moja kwa moja katika group zetu za WhatsApp. Huko kutakuwa kuna mambo mengi sana, mambo mazuri sana ya fashion, tunaenda kifashion, mishono ya aina mbalimbali yote utaweza kujionea kule, jinsi ya kuweza kudesign, jinsi ya kuweza kupangilia rangi za nguo zinakaaje na mtu anapendeza vipi. Tutakuwa tunajifundisha kule katika group letu la WhatsApp. Vile pia tunapatikana TikTok, ukiandika neno tz_fashion na tupata kule, lakini pia Instagram tz_fashion tutatupata kule katika mitandao mingine ya kijamii. Lakini siku ya leo nimeweza kuandaa mishono ya kishua, lakini na kuibia ibia kidogo mishono ya kitenge, mishono ya wedding nimeweza kuiweka hapa kwa sababu nina imani kwamba mnahitaji mishono ya aina nyingi. Kwa hiyo siwezi kuweka mishono yote moja kwa moja, bali ninachokifanya ni kuweza kubadilisha badilisha. Jamani, hiyo dress ina rangi tofauti tofauti. Mimi naipenda hiyo rangi ya green pamoja na rangi ya yellow, imeweza kuvutia. Lakini pia kuna rangi tofauti tofauti, kuna white, kuna black, kuna rangi tofauti tofauti ambazo zimeweza kuvutia. Mimi sina la ziada, tukutane next video. Bye bye.